Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda. Leo nataka nionyeshe jinsi gani ya kutengeneza fudge. Zinataka kufanana kama pera maziwa, ni tamu sana, ziko nice and soft, zinaenda vizuri kwa kahawa na chai. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji mawili tu ili ukamilishe upishi huu. Niwakumbushe tu msisahau kushow love kwa ku like na kusubscribe. Let's do it guys. Chukua chocolate ambayo yenye gramu 200, utaivunjavunja na kuweka kwenye sufuria ambayo tayari iko kwenye jiko kwa moto mdogo mdogo sana. Na baada ya hapo utachukua condensed milk, nayo utapima yenye ujazo wa 200 mililita, then utaiweka katika sufuria. Vanilla extract utaweka kidogo na utachanganya mpaka uhakikishe chocolate imeyayuka kabisa. Na wakati tukisubiri chocolate iwe tayari, chukua chombo chako ambacho utawekea mchanganyiko wako, hakikisha umeweka baking paper na upake mafuta vizuri ili iwe rahisi kutoka baadaye. Na utaimimina katika chombo ulichokiandaa ikiwa iko tayari. Chocolate ikiwa imeyayuka vizuri, unaweza ukaongezea karanga au lozi upendavyo. Mimi nitayayusha white chocolate kwenye microwave kama hivyo unavyoona, na nitaipaka tu juu. Sio lazima, it's an option kama utapendelea kuongeza muonekano mzuri katika fudge zako. Na baada ya hapo utaweka katika friji kwa muda usiopungua masaa 2 au zaidi mpaka utakapoona kwamba imekuwa ngumu ngumu, ndio itakuwa iko tayari kwa ajili ya kukatwa na kuenjoy fudge zako. Na pia hakikisha umeiweka level vizuri kwa juu, hata baadaye ikiwa tayari kwa ajili ya kukatwa iwe na muonekano mzuri. Na huo ndio muonekano wa fudge yangu baada ya siku ya pili. Huo ndio muonekano wake. Utaitoa katika hicho chombo ulichokiwekea na utatoa hiyo baking paper. Kama unavyoona baking paper ina urahisi kutoka kwa sababu tuliipaka mafuta. Kwa utaitoa vizuri, na baada ya hapo utaanza kukata fudge zako. Na utakata shape utakayopendelea, kama labda ya viboxi box kama mimi nitakayokata, au kama labda ya diamond vile, yani vikashata vikashata, utakata vile upendavyo. Na baada ya hapo utaenjoy kwa kahawa, kwa chai, hata watoto pia wanapendelea sana. Kwa hiyo guys, huu ndio upishi wa fudge ambao ingredients zake ziko mbili tu na ziko nice and soft na ni tamu balaa. Kwa hiyo guys, msisahau kulike, kusubscribe na kushare pia kwa ndugu jamaa na marafiki. Tutasikilizana tena next time. Bye.